Wakabili kwa vitoa machozi. Hata hivyo, baadhi ya vitoa machozi vilivyorushiwa vijana hawa vilidakwa na kurejeshwa upande wa maafisa wa usalama. Makabiliano haya yakiwatia wasiokuwemo maandamanoni katika hali tete, kwani walijipata wameshindwa kuendelea na biashara zao. Hatimaye waandamanaji hao walitawanywa.
Hana kero na mtu, hana shida na mtu yoyote. Mtazamaji, hiyo ndio hali ambayo iko sasa hivi katika maeneo ya Kisumu. Lakini kaunti jirani kule Migori ni kwamba hivi sasa kama ni mtu ambaye unapenda kuitumia barabara ile ya Sirari ambayo iko katika mpaka wa Kenya na Tanzania, itakuwa vigumu kuweza kuitumia barabara, manake tayari waandamanaji maeneo yale washaifunga ile barabara. Ndio picha ambayo tunaziona katika maeneo ya Sirari katika kaunti ya Migori. Barabara hiyo, maafisa wa polisi wako pembeni pale wameweza kutilia na wananchi wamefunga barabara hiyo kutatiza shughuli za usafiri. Ukiangalia ni mawe pale, mrundo wa mawe kwa umepangwa pale barabarani kuhakikisha kwamba hakuna anayetoka Kenya kuelekea Tanzania atapita na hakuna anayetoka Tanzania kuelekea Kenya hatapita. Tuwasikize wanasemaje kwa sasa.
Living. Yes. The people of Migori, we have decided to pick it today and to demonstrate because it's our right to demonstrate.
Yeah.
We want to tell Koome, please, please.
Yeah.
The president left Luo Nyanza. He left us with a message to talk to our son Raila Amolo Odinga to give him an opportunity to govern this country. I concur with him. It is President William Ruto who fought in 2007 to 2008 for Raila Odinga to get a portion of the then government. This is the son of man who stood alone at KICC with facts, figures, and logic to turn the tables on those who are hell-bent on taking victory from Raila Odinga. I can confirm here that it is President William Ruto who made Raila Odinga become the Prime Minister.
Very true.
It is now time to reciprocate. It is now time to return Mkono. It is now time for him to give President William Ruto also a chance to lead. In any case, President William Ruto is alive and a founder member of ODM. In fact, we can go into the streets knowing that it is an ODM member trained by ODM who is now governing the country. But we must also say we cannot use protests to solve every problem in society, including famine. That is not acceptable.
Hana kero na mtu, hana shida na mtu yoyote. Mtazamaji, hiyo ndio hali ambayo iko sasa hivi katika maeneo ya Kisumu. Lakini kaunti jirani kule Migori ni kwamba hivi sasa kama ni mtu ambaye unapenda kuitumia barabara ile ya Sirari ambayo iko katika mpaka wa Kenya na Tanzania, itakuwa vigumu kuweza kuitumia barabara, manake tayari waandamanaji maeneo yale washaifunga ile barabara. Ndio picha ambayo tunaziona katika maeneo ya Sirari katika kaunti ya Migori. Barabara hiyo, maafisa wa polisi wako pembeni pale wameweza kutilia na wananchi wamefunga barabara hiyo kutatiza shughuli za usafiri. Ukiangalia ni mawe pale, mrundo wa mawe kwa umepangwa pale barabarani kuhakikisha kwamba hakuna anayetoka Kenya kuelekea Tanzania atapita na hakuna anayetoka Tanzania kuelekea Kenya hatapita. Tuwasikize wanasemaje kwa sasa.
Living.
Yes.
The people of Migori, we have decided to pick it today and to demonstrate because it's our right to demonstrate.
Yeah.
We want to tell Koome, please, please.
Yeah.
Throughout the world, we are having recession. How come this one in Kenya, we are solving it using street protests? We have had street protests in the last 1 week. We have closed roads, we have stoned cars, we have burnt cars, we have burnt houses, we have made noise. That cannot be classified as peaceful protest. In any case, protests were put in the constitution not as a sport to be carried out regularly, to be carried out periodically as a means of entertainment for politicians. It is disrupting development. We only have 5 days to work. If you have taken 2, we are left with 3 days out of 7 to work for our development.
To 5.
We are not going to achieve anything. So I want to request Raila Odinga one more time. It is time for us to develop. It is time for the Luo to join the rest of Kenyans in development. He will die and leave us in this country being called watu wa maandamano.
Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe ana kwa ana. Maana yake tusipotetea haki na uhuru ya Wakenya hatutakuwa na Kenya tena. Ati jamaa nasema Bwana Ruto nasema tunataka kuleta anarchy. No, Mr. Ruto, we don't want to bring anarchy in our country. But we are fighting for our rights. And we have a right to tell the Kenyans the truth. Because the Bible says that say the truth, and the truth shall. That's what we are saying, Mr. Ruto. We have a right, the people of Kenya have a right to peacefully demonstrate. Na itakuwa namna hiyo sisi zote.
President Ruto did his part when he wanted his support. It is now incumbent on you to reciprocate the same goodwill against a background that the Lake region and the Rift Valley have long historical ties. We do inter-regional trade, and we have people from this region that live in Rift Valley, earning living and their livelihoods. We would not want to create any animosity that would threaten the harmonious coexistence that has been there between the two communities. It is against this background that we are calling on Raila Amolo Odinga to call off demonstration.
Najua kila mara kwa mara nyinyi mnaongea kwa kanisa. Leo tumeongea kwa kanisa vile vile. Nyinyi kila mara kwa mara mnaongea kwa kanisa pale, napiga kelele mingi zaidi. Sasa leo tumekujibu. Tuko tayari kama wanaazimio. Tutaonana ana kwa ana. Asanteni sana.
Which up to now has remained a Luo affair. And in the end, what we are seeing is that there's a lot more destruction happening in Luoland than is happening elsewhere. This has given us a bad name, not only a bad name, but has given us a bad reputation, because we are demonstrating in the pretense that we want to solve the problem in Kenya, and in the end, we end up destroying the little that we have in our region. It is on this account that we want to ask Raila Amolo Odinga that demonstration must stop in Luo regions. We cannot demonstrate as a community endlessly. We have achieved what demonstration could achieve. Right now, times have changed. We must change with times and get better solutions to the problems that we are facing. I want to ask our people to shun demonstrations and rebrand their image in the eyes of Kenyans and in the eyes of international community. What we saw last Monday was destruction in Kisumu. Destruction that sent away the existing investors and potential investors. We don't have jobs for our people. Where will jobs come from if we are scaring away investors? We must not solve a problem by creating a bigger problem. We solve the problem by creating a conducive environment that unifies the country, that makes the president feel that he's appreciated in this region so that he can work with us, like President Rigathi Gachagua recognized yesterday, that there are brains in Luo Nyanza that cannot be left out of government. We want to be part of government, and we want to work very hard towards that goal. Thank you very much.
All right, now hand in hand with that, a section of Kenya Kwanza members of parliament are calling for the arrest of Azimio leader Raila Odinga over the planned mass protest that is set to continue this coming Monday and Thursday. The leaders have condemned the protest and stating that if untamed, it will cripple the country's economy.
Your Excellency, don't respond to an illogical man logically. Respond.
In an illogical man illogically, ili maneno iendelee.
You want to threaten this country with anarchy. We are a democratic country, a country governed by rule of law, a country governed by law. We will not accept your anarchy in this nation. And you must be dealt like any other criminal. You must be dealt like those bandits in the northern Kenya. You must be dealt like Al-Shabaab because you are an economic saboteur, you are an economic terrorist who want to bring down the economy of this country.
Najua kila mara kwa mara nyinyi mnaongea kwa kanisa. Leo tumeongea kwa kanisa vile vile. Nyinyi kila mara kwa mara mnaongea kwa kanisa pale, napiga kelele mingi zaidi. Sasa leo tumekujibu. Tuko tayari kama wanaazimio. Tutaonana ana kwa ana. Asanteni sana.
Mr. Raila Amolo Odinga, give this country a break.
Huwezi demonstrate against what you did. Mimi nashangaa mtu ameshika matawi anaenda kupiga manyumba za watu, biashara za watu, eti sasa maisha, uchumi ni mbaya. Wewe mwenyewe ndio ulisababisha. We are correcting your mess.
Saa hii ndio ile raba ya mguu imeguza barabara. Kwa hivyo tupatiwe nafasi tufanye kazi. Tuachane na maneno ya kusema ni maandamano.
Mimi nataka kuomba vijana, haki tusiingie maneno ya maandamano. Maandamano ni mambo ilipitwa na wakati, si ndio? Ni mambo ile inaletwa tu na wale wazee. Sisi tunafanya maandamano yetu online. Sisi ni watu digital. Kama unataka kufanya maandamano siende online. Si tulifanya maandamano ya Justice for Jeff mpaka polisi wakaamuka.
Ruiru ni eneo bunge lililo na watu wengi, watu 700,000. Tukianza kutokea kwa barabara tuanze kazi yetu, sisi ndio tutaumia hata kuliko wao wanaleta maandamano. Wakati maandamano watu wanaitana kwa maandamano, hawa watu wanaongoza maandamano, mimi nikiangalia mimi naona ni wazazi, wengine ni babu ya watoto, na sioni watoto wale wanaoita babu au wale wanaoita wazazi wao kwa haya maandamano.
Sisi tunakuja kuomba nyinyi kwa heshima. The people of Luo Nyanza, the time has come for you to make a conscious decision to be part of Kenya and engage in the politics of prosperity and development because you deserve development. Na rais, sisi tunakuanga na huzuni sana. Hawa jamii ya Wajaluo akili yao iko sawa kabisa, wamekula vitabu sawa sawa, Kiingereza iko sawa. Na ndio sisi tukienda pale university kusoma, maprofesa na watu ya PhD wale walisomesha sisi, wale tulitambua walitoka katika jamii ya Wajaluo. Sisi wenyewe tukienda pale Nairobi Hospital tukitafuta madaktari wale wako wamekula vitabu sawa sawa, tunatafuta maprofesa kutoka jamii ya Wajaluo. It is therefore very sad and ironical that very intelligent people, a community with great ideas, have been denied an opportunity to be involved in the management of the affairs of this great republic. And it is time for you now to make a decision. You must make a decision as a community. And I want to salute Honorable Nyamita, Honorable Abul. Can you lead your people into positive thinking and politics of development so that these people can make a contribution to the Republic of Kenya? Na rais wetu tunakuomba, wewe ni muungwana. Sisi watu kutoka Mount Kenya ulitusaidia. You helped us to liberate the people of Mount Kenya from the slavery and the enslavement by one family. You again have a duty, Your Excellency, to liberate this Luo community and bring it into mainstream politics of development and prosperity.
And Your Excellency, part of your legacy, when your time to call it a day has come, one of the legacies ambaye utaangaliwa ni kusaidia hawa jamii ya Luo Nyanza, uwarudishe kwa laini ya maendeleo, wachangie katika ujenzi wa taifa. Tumekubaliana? Ni maendeleo ama ni maandamano? Ni maendeleo ama ni maandamano? And we want to say it is very unfair, extremely unfair to these great people, these great minds, these professionals, to reduce them to go to streets to throw stones and other backward things when they have the brains to contribute to national development. It is not fair. Na rais wetu, tunakuomba hawa watu ya Luo Nyanza, tafadhali kiongozi wetu, usiwawache nyuma. Wewe tembea hapa, tembea hapa rais wetu, uongee na hawa watu na ni wazuri, and we can tell. Bwana Nyamita, nimeona vile uliniambia. Unajua mimi ndio niko na ile kitu ya kupima. Hii Wajaluo iko sawa sawa. Hawa watu iko sawa sawa. Hawa Wajaluo waingizwe serikali ya William Ruto, wakuwe ndani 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 zaidi. These are good people. Hawa waungwana ni watu wazuri, ni kutumiwa ametumiwa vibaya. These are people who can make a contribution to this country. And Your Excellency, you have a responsibility before God and before man to make sure in your 10 years you rehabilitate this community into national development and prosperity, and God will be reward you. Nikimalizia, Your Excellency, mimi ningetaka kusema hata kama mlipimia huyu mdosi wangu kura, anapenda nyinyi. Na mlimpimia, mlipima sana. Sasa nyinyi ni kama kuweka maji kwa tank na mfereji ile ya nusu inchi, ile inatoka tu kidogo kidogo. Lakini yeye akiunda serikali amefungulia nyinyi ile mfereji ya inchi 6. Kwa hivyo nyinyi mjue, mkienda nyumbani, mkienda pahali, huyu rais wetu William Ruto anapenda nyinyi, na ndio amesema hamwezi wachwa nyuma. Na nitaje tu muone ya kwamba hamujawachwa nyuma, na ndio hatuelewi wale viongozi ya ODM. Sometimes they confuse us. We don't understand.
Road. Unatafuta server Kariobangi. Kwani server jameni yako kila mahali? Tukubaliane jameni. Those are political.
Wanaenda kwa mikutano wanasema Luo Nyanza imewachwa nyuma. Wanalalamika. Haya, viongozi hawa wakishikana kuenda kuona rais kupanga mambo yao, wanawafukuza kwa chama, wanasema anaenda kutafutia tumbo yao. What are we supposed to do now? Tufanye namna gani? Because they are complaining that the people of Luo Nyanza are not involved in government. Yet, when a few patriotic leaders seek out the president to discuss the development of Luo Nyanza and your involvement in government, huyu Jalango si alifukuzwa? Alienda kutafuta maendeleo ya watu ya Lang'ata. Kwa hivyo rais, kwa kupenda nyinyi, ameteua your strong sons and daughters into his government. Na ni mzuri niwataje hapa, nitaje nisitaje? So that it is clear ya kwamba kuliko kutuma hii watu kwa barabara wakatupe mawe na kuharibu mali ya watu, rais
Kwa sababu nimekueleza, unasema unatafuta server Koinange Street, unatafuta server Harambee Street, unatafuta server Juja
amewaleta kwa serikali wamsaidie, kwa sababu wako na akili nzuri, wamekula vitabu sawa sawa. Lakini wao pia viongozi nikiwataja hapa, mwambie wakija kuniona wapunguze kizungu kidogo. Mimi unajua ni mtu ya village, sielewi sana, wapunguze kidogo.
And should be resolved kisiasa. Mambo ya usalama hakuna kuzungumuza.
Kama wewe ni mheshimiwa, wewe mheshimiwa, IG atakupatia security. Lakini vipi wewe unarushia mimi mawe alafu nyuma nimekupatia askari yako na bunduki? Si mimi nachukua askari wangu alafu tupia mimi mawe. So it is true. All those who have been involved in throwing stones at the police have withdrawn the security.
I've just told him that in Siaya, we started this journey long time ago. I remember when I came to office in 2015, when I was starting the party called MDG, ukaniuliza, utaweza kweli kushinda kura dhidi ya Raila? Nikamwambia wacha nini jaribu. Now I've won twice in my own party. So nataka kuambia watu wa Nyanza kwamba hii safari tutaenda pamoja. Sisi wote tutaenda pamoja hii safari. Hakuna mtu atabaki nyuma, kwa sababu huyu muungwana amefanya kazi kubwa sana. Mr. President, job you've done that no one may appreciate in this country is not to build roads, not to lower cost of living, is to make sure that this country is united. Because we can't grow if you're not united. Hii mnasema yote stima, barabara, nini cannot happen if you're not united. Rais tangu achaguliwe ameenda kila mahali. Hii hakuna mahali amebagua, hata mahali moja hajabagua. Go on that, Mr. President, unite us. Number 2, na nimesema jana nikiwa Ugenya kwamba saa hizi mvua inanyesha. It's raining now. We've been praying for rain. When the rain comes, you don't put on gum boots to go to the streets. When the rain comes, you get your jembes and go to the shamba. Sawa sawa. Huwezi kawa unaomba ya mvua ikuje, mvua ikifika wewe unaenda kwa barabara kuandamana. Sisi wote. Mimi ningependa muandamane kuhusu mambo ya mbegu na mbolea. Sio mambo hii ndogo ndogo mara sijui IB.
Unasema ati utaweza kushika kila mtu. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Bwana Koome, hapana tuma askari, njoo wewe mwenyewe tuonane na wewe ana kwa ana. Maana yake tusipotetea haki na uhuru ya Wakenya hatutakuwa na Kenya tena. Ati jamaa nasema, Bwana Ruto nasema tunataka kuleta anarchy. No, Mr. Ruto, we don't want to bring anarchy in our country. But we are fighting for our rights. And we have a right to tell the Kenyans the truth. Because the Bible says that say the truth, and the truth shall, the truth shall. That's what you are saying, Mr. Ruto. We have a right, the people of Kenya have a right to peacefully demonstrate. Na itakuwa namna hiyo sisi zote.
Si hapa mara sava gani? Sisi hatuna sava. Barabara mko na shamba, tufanye kazi kwa shamba. Na ya mwisho, ambayo saa zingine hampendi kusikia ukweli, uchaguzi ya next ni 2027. Sio next year, sio next year but one. The next elections is 2027. No one will become president between now and then. Na tusipochunga hii ya 2027 pia najua huyu mganda atashinda kura kubwa kwa sababu mtampigia kura nyinyi. Mungu awabariki sana.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President of the Republic of Kenya, the Cabinet Ministers, the Prime Cabinet Minister who's here, Nyasaye ber, Seche duto. Your Excellency, I've listened to you many times, and I'm convinced you have a heart of gold. If our Ngwana did not vote for you, na hii pesa yote namwaga hapa, you have a heart of gold. The Bible tells me in the book of Exodus 14 verse 14, I will fight your wars. Yours is to remain silent. Na usitishwe, wewe ni mwanaume kama wengine. Your Excellency, me have told the guys who want to demonstrate in Gem on Monday, wajaribu wataona. Wajaribu wataona. This country belongs to all of us.
The president left Luo Nyanza. He left us with a message to To talk to our son Raila Amolo Odinga to give him an opportunity to govern this country. I concur with him. It is President William Ruto who fought in 2007 to 2008 for Raila Odinga to get a portion of the then government. This is the son of man who stood alone at KICC with facts, figures, and logic to turn the tables on those who are hell-bent on taking victory from Raila Odinga. I can confirm here that it is President William Ruto who made Raila Odinga become the Prime Minister.
Mkachagua MCA, mkachagua wabunge, mkachagua gavana na senator na rais. Mulichagua ama hamkuchagua? Mulichagua rais? Mulipiga kura ya rais? Mnajua matokeo ilikuwa nani alishinda? Muko na hiyo habari? Ni ule mtu ya kitendawili alishinda ama huyu hustler ndiye alishinda? Nani alishinda? Sasa mimi nataka nimwambie mtu wa kitendawili, please, wewe ni mzee, tungependa sana tukiheshimu, lakini wacha fujo, wacha maandamano, wacha vita, wacha kupiganisha watu. Tafadhali, we want to respect everybody, lakini mambo ya fujo na maandamano na kupiganisha watu na kuharibu mali ni mambo ambayo hayakubaliki katika society yeyote tukiendelea mbele. Na hata kama mzee ya kitendawili ako na shida, ako na shida ya mama mboga ya nini? Makanga ako na shida ilitokea wapi? Wafanyabiashara bodaboda wako na shida na yeye ilitokea wapi? Kwani mi nauliza nyinyi watu wa Kisii, ule mtu ya kitendawili alishindana na nyinyi ama alishindana na mimi? Si alishindana na mimi? Kama ako na shida, si akuje aniulize. Sasa ameenda kuletea fujo, ameenda kuletea vita. Mama mboga hajauza kwa sababu ya vita yake, ule makanga hajakuwa kazini kwa sababu.
If it is me, I will prepare to govern the country on day one. If it is not me, I will accept that my competitor has won. If I have any issue, I will go to court and accept the outcome of the court.
Wakakubaliana. Mara ya kwanza nimeona kama hesabu hii ati tatu ni kubwa kushinda nne. Kwa mara ya kwanza hiyo hesabu ya Wakenya ati tatu inashinda nne. Hiyo ni hesabu gani? New maths inashinda nne.
Unajua kama sisi, unajua tulikuwa deep state nini kila kitu, kama tungewashinda nyinyi mngekuwa barabarani. Lakini rais akasema hapana, sisi hatujafanya maandamano hata wakati mlikuwa na handshake. Nikaona mwangaza. Na Kisii tunasema kwamba sisi tuko na chakula, tuko na miwa, njaa haiko sana Kisii. Kwa hivyo sufuria hatutabeba kichwani. Lakini ile sufuria tumeacha watu wako na njaa kule Nairobi wabebe. Lakini tunaomba kwamba yoyote, kwa sababu maandamano yafanywe kwa amani. Nchi zote nyingi zinafanya maandamano, lakini sio ya kuharibu mali ya wananchi. Kwa hivyo maandamano yoyote ambayo yatafanyika, nataka niseme lazima yafanyike kwa kadri na sheria za nchi. Mali, maisha ya mwananchi yasiharibiwe, kwa sababu tukiumiza mwananchi hata mmoja, kama vijana wetu ambao wanafanya biashara Nairobi, Your Excellency, we are the leading in the matatu industry. In other businesses, actually, nani ameisema vizuri sana, Cheruiyot. Maandamano yakifanyika Nairobi, mboga yetu yote inaharibikia wapi? Narok. Tafadhali tunaomba kwamba waandamanaji lazima tukue pia na nidhamu kubwa wakati wowote ule. Mheshimiwa Rais, nataka nimalizie hapa, lakini nataka nitoe shukrani zangu za dhati Kwa kumpea mzee Machogu kiti cha elimu. Umepea watu wengi, unajua mpaka tunaona aibu kwamba wewe ulipeana nyingi. Dada yetu hapa Millicent Omanga, unaona amekula kama Kisii, sisi ndio Kisii sasa. Kumuona hii ndio Kisii. Na wale wengine wote, ndugu Mangi, aliyekuwa deputy governor, ndugu yangu, asante sana. Na Mheshimiwa President, choo ya matoke yanatoka hapa. Nilikuomba jana na ukakubali utapea yeye kitu atembee. Tafadhali tutashukuru sana. Asanteni.
What you are saying, Mr. Ruto, we have a right, the people of Kenya have a right to peacefully demonstrate. Na itakuwa namna hiyo sisi zote. Najua kila mara kwa mara nyinyi mnaongea kwa kanisa. Leo tumeongea kwa kanisa vile vile. Nyinyi kila mara kwa mara mnaongea kwa kanisa pale, napiga kelele mingi zaidi. Sasa leo tumekujibu. Tuko tayari kama wanaazimio. Tutaonana ana kwa ana. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Maafisa wa usalama walikabiliana na waandamanaji huku wakiwazuia kuondoka mitaani na kujiunga na maandamano katikati mwa jiji kama ilivyokuwa nia ya muungano wa Azimio. Mitaani Mathare, Kibra na Embakasi, waandamanaji walikabiliwa kwa vitoa machozi huku hali ikiwa kama mchezo wa paka na panya dhidi yao na maofisa wa usalama. Hassan Mugambi anatuchorea taswira ya mambo yalivyokuwa mchana wa leo.
Maandamano katika mtaa wa Kibra asubuhi ya leo yalichukua mkondo hatari baada ya makundi mawili hasimu ya vijana yakionekana kukabiliana, upande mmoja ukiandamana huku mwingine ukionekana kubeba silaha na kuzuia maandamano hayo kufanyika. Hatimaye maafisa wa usalama waliingilia kati na kutawanya makundi hayo. Kwingineko, rabsha zilizuka katika eneo la Jacaranda katika eneo bunge la Embakasi ya Mashariki. Waandamanaji walikabiliana na maafisa wa usalama waliofika kutawanya kongamano hilo lililojumuika hapa. Hali ikawa ile ya mguu ni ponye. Wasiokuwa na bahati wakaambulia mtego wa maafisa wa polisi. Watu watatu walitiwa mbaroni na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Embakasi.
Na hapa katika barabara hii ya Juja mambo yalikuwa ni kama haya. Maafisa wa usalama barabarani na waandamanaji mtaani wakirusha mawe, huku maafisa wa usalama wakiwazuia wasiondoke na kufanya maandamano hapa katika barabara hii na kuzuia wapita njia.
Hapa katika eneo la Stage 10 mkabala na makao makuu ya jeshi la wanahewa, vijana walioonekana kuwa wenye ghadhabu wakikabili maafisa wa usalama. Kwa kipindi kifupi waandamanaji hao waliziba barabara ya Juja kwa mawe. Maafisa wakawakabili kwa vitoa machozi. Hata hivyo, baadhi ya vitoa machozi vilivyorushiwa vijana hawa vilidakwa na kurejeshwa upande wa maafisa wa usalama. Makabiliano haya yakiwatia wasiokuwemo maandamanoni katika hali tete, kwani walijipata wameshindwa kuendelea na biashara zao. Hatimaye waandamanaji hao walitawanywa.